Nafikiri unafahamu kwamba mdogo wangu amesharudi kutoka shule sasa hivi. Tupo naye. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja ambacho cha msingi na busara sana endapo utakifuata. Hili bifu ambalo linaendelea kati yako wewe na mimi, naomba libaki kwetu sisi tu. Sitaki mtu mwingine yoyote atambue kinachoendelea.
Bifu? Hayo ni ya kwako. Huo upunguani ambao umeanzisha ni wa kwako wewe.
Nisikilize mama, sawa? Siku zote wanasema chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na hatima au mwisho wako wewe umeshafika sasa hivi. Kila kitu mimi nafahamu. Mimi nimeshajua.
Wewe mpumbavu wewe.
Mimi mpumbavu.
Wewe ni mpumbavu. Mimi nifanye nini?
Leo mimi mpumbavu.
Mimi ningekuwa mchawi nitake nikuue wewe, ningekuwa toka ukiwa tumboni.
Sasa nisikilize kitu kimoja.
Nimekulea umekuwa unaniambia mimi mchawi?
Sasa nikwambie kitu kimoja. Nimekuomba sana, nimekupaka mafuta, lakini unataka kunipanda kichwani. Hii ni amri na sio ombi tena. Sitaki mtu mwingine yoyote afahamu kinachoendelea kati ya mimi na wewe. Hili bifu libaki kwetu tu. Nimeshamaliza, sitaki tena mjadala hapa.
Dudi, unajua mimi nafurahishwa sana nikiwa karibu na wewe.
Niambie. Hata mimi nafurahi sana nikiwa na wewe.
Yaani nikiwa karibu na wewe huwa najisikia raha sana.
Kweli.
Unaona huu muda uko na mimi hapa.
Eh.
Nimemwacha yule bwege wako kule nyumbani kwako, ukuja hapa uko na mimi. Mtoto wa mjini tunakula bata.
Yule achana naye. Sio upo nyumbani huko.
Ila kitu kimoja.
Eh.
Hakikisha usije ukazaa naye yule boya wako.
Asubutu. Si unanijua wewe? Hata siwezi.
Sisi kidogo.
Achana naye, atakusumbua tu. Huu muda wetu sisi au muda wangu mimi kidume.
Kabisa, usijali. Mimi nipo kwa ajili yako.
Nafurahi sana kusikia.
Yeah.
Chiko, we Chiko, vipi, mbona umelala hapa? Kwema lakini. Basi sawa, mimi natoka.
Sawa, acha na mimi nikajiandae.
Chiko. Mume wangu Chiko.
Judy, nasemaje tena usiku?
Abe. Mume wangu, wewe unalichukuliaje hili swala la kila siku ujauzito unaharibika?
Judy, kuharibika kwa ujauzito naweza kusema kwamba hilo ni jambo la kawaida na ni sana sana ina base katika mipango ya Mungu na masuala ya kibiolojia pia.
Hata sio mipango ya Mungu. Kuna mkono wa mtu.
Kama mtu
Mama yako anahusika.
mamangu anahusika vipi sasa katika kuharibika kwa mimba?
Mama yako mchawi.
Judy, unasemaje? Mamangu mimi ni mchawi? Acha upumbavu wewe.
Kiganja cha mikono yako, na hakuna jambo gumu linaloshindikana kwako Jehova. Mungu unawajua, angalia mapito wanayopitia Jehova, mimba zinaharibika kila siku Jehova. Mungu, mimi nakukabidhi kwako, na wakabidhi watoto hao mikononi mwako, maana wewe ni Mungu usioshindwa na chochote. Mungu ndio aishi ninayekutumainia katikati ya maisha yangu. Mwangalie Judy Jehova, mwangalie Judy Jehova. Jehova, mwangalie binti yangu jinsi gani anavyokata tamaa. Yaangalie maisha yetu Bwana, uwawekee ulinzi Bwana. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zikapata kushinda na hazina mamlaka katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu ninayekutumainia, Mungu wa Israeli, Mungu ulioniokoa katika Misri, Mungu Jehova, Mungu Jehova. Mwangalie baba yangu, ninakuomba ya Mungu, najua ya Mungu ndio usioshindwa na chochote. Ninaleta maombi yangu mbele zako, mimi ni mtumishi wako Jehova, umenipaka mafuta. Ninasimama kwa niaba ya familia Jehova, ninasimama juu ya watoto wangu. Bwana, ubariki uzao wangu, uwabariki watoto wangu, bariki familia yangu, utuondolee mikosi inayotuandama katika familia hii, utuondolee shida na matatizo zinazotuandama Jehova. Wewe ni Mungu wangu ninayekutumainia, na hakuna gumu linaloshindikana mbele zako, maana umesema katika maandiko yako matakatifu, hakuna jambo gumu linaloshindikana mbele zako. Hapo tumekutumainia wewe. Angalia jinsi gani watoto wako wanavyohangaika Jehova. Asante Mungu kwa kuwa Bwana utakuja kutenda sawasawa na mapenzi yako. Vile Jehova unavyopenda wewe si kama mimi nipendavyo Jehova. Maana mamlaka ni yako na nguvu ni zako na heshima ni zako Jehova. Asante Mungu, asante Baba yangu aliye mbinguni, asante Bwana Jehova Mungu kwa kunipa kibali cha kuweza kukuomba Jehova. Najua yote ni mapenzi yako Jehova. Asante Mungu. Asante Jehova. Asante Baba. Asante nakushukuru. Asante Mungu. Ninaomba hayo yote kwa kupitia mwanangu mpendwa Yesu Kristo, naomba nikiamini. Amina.
Chiko. Pengine umeshangaa kwamba hatujawahi kuonana kabla na haunifahamu.
Mbona umenipigia simu ukaniambia nisiondoke nyumbani na mimi? Alafu sasa uzungumze chochote toka umefika. Hebu niambie kuna kitu gani?
Laki. Ndio. Ule mpango wa kwanza umeshatiki, lakini kuna tatizo lingine kubwa zaidi.
Gani?
Mdogo wake amerudi kutoka shule.
Sasa ina maana hilo ndio tatizo ambalo linakuchanganya wewe? Kwani tatizo dogo sana hilo.
Lakini
Na nisikilize. Hilo jambo nisikilize. Wewe niachie mimi. Mimi ndo nitajua nafanya kitu gani. Kuwa na amani. Umeelewa?
Mke wangu, kwanza kwa kusema nipende kukuomba msamaha. Leo ndo nimeamini kwamba kweli mama yangu ni mchawi. Mama yangu ni mshirikina kabisa, kitu ambacho sikuweza kuamini, na ilikuwa ngumu sana mwanzo kukuamini kwamba mama yangu ni mchawi, sababu hata mimi mwenyewe nafsi yangu haikuweza kuamini kwamba mama yangu ndiye mtu pekee ambaye angeweza kuiondoa furaha yangu mimi, kupelekea mpaka mimba zako zikaharibika. Iliniuma sana. Naomba unisamehe sana kwa sababu mwanzo sikutaka kukusikiliza kwa chochote na sikutaka kukuamini, lakini leo nimethibitisha. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
nimekusamehe mume wangu, lakini wakati mwingine unatakiwa umsikilize mke wako.
Nimekuelewa mpenzi wangu. Ni ngumu sana kukusikiliza kwa kipindi kile, kwa sababu ndio mtu aliyenileta duniani, lakini leo nimeelewa na nakuahidi nitakusikiliza, na kama umenisamehe hadi moyoni, mimi nimefarijika sana, kwa sababu hata maandiko yanasema msamaha anapata yule anayestahili kuupata. Kama umeona nastahili kupata msamaha, nimefarijika sana mpenzi wangu, na ndio maana nakupenda sana. Asante sana mpenzi wangu.
Mama, tokea nimerudi unaonyesha ni mtu ambaye uko na huzuni sana, hauna furaha. Mama, nilitarajia ninaporudi ungenipokea kwa shangwe, vigelegele na nderemo kama miaka ya nyuma, lakini mama, mwaka huu hujafanya hivyo. Tokea nimerudi hata kuzungumza uzungumzi, mama yangu. Mama, unaonyesha dhahiri shairi mama, kuna jambo. Sasa hili jambo mbona mimi unanificha? Mama, kukaa kimya sio ndo kwamba inakusaidia.